Habari mtazamaji wa Miwago Tz. Miwago Tz imefika eneo la Wazo hili. Hapa imetokea ajali ya lori la mizigo ambalo lilikuwa linabeba mzigo wa simenti kutoka katika kiwanda cha Twiga Cement. Msongamano wa magari mengi umetokea katika eneo hili baada ya gari hilo kufeli breki na kuweza kukwama katika maeneo haya ya Wazo hili bondeni karibu na Copacabana. Watu mbalimbali wameweza kutoa maoni yao kutokana na ajali hii na kuweza kuomba serikali iweze kutafuta ufumbuzi wa eneo hili, kwani ajali mbalimbali zinatokea eneo hili na kugharimu maisha ya watu na mali zao. Endelea kuangalia Miwago Tz, pia usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili uwe mtu wa kwanza kujionea matukio mbalimbali ndani ya kata ya Wazo na sehemu zingine. Asante.
Naitwa Semeo Ngalama, naishi Kinondoni studio, mimi dereva wa lori. Sisi madereva malori tukatujia kwa sababu gani? Kama gari yako ina matatizo, kufanya marekebisho kwanza ya gari. Kwa sababu gani? Kutoka Wazo mpaka kushuka chini unaweza kuwa watu wengi sana. Kama tajiri hawezi kuuza gari, paki gari, sio kama watu wengi. Tatizo kama hili hapa ni kubwa sana. Angewa watu wengi sana hapa. Lazima tuseme ukweli. Mimi ushauri utaka kwa madereva wenzangu, kama gari mbovu, bosi, gari ni mbovu, siwezi kuendesha gari. Mshahara 200,000, unao watu wangapi hapo? Mimi serikali wakagua kila kampuni, magari mabovu yastopishwe. Hii ajali imetokea saa 12 asubuhi. Dereva gari ilimshinda. Pia yule dereva ni mgeni barabara hii. Madhara yametokeza, tairi zaidi 6 zimepasuka, ila mzigo uko salama.
Mimi naitwa Mzee Rafaeli Francis, niko hapa Wazo miaka 30 sasa hivi. Tena kwenye barabara hii inayoenda Wazo, mimi hapa ni mwenyeji. Ajali nyingi zimetokea hapa kuhusu malori yanayochukua simenti hapo Wazo. Yameshaua watu wengi sana. Mwaka jana mwisho kabisa imemuua mwalimu mmoja pale juu pale. Hapo hapo karibu na ajali hii. Sisi hatua tulizozichukua hapa kuiomba serikali, mpaka mkuu wa wilaya wa mwaka juzi, nani yule? Mkuu wa wilaya nani? Alikuja hapa kwenye ajali iliyotokea hapa iliyoua hapa. Alikuja hapa akatuahidi watu wa Wazo tusiwe na wasiwasi kwenye barabara hii. Anafanya mpango wa barabara, magari makubwa yapitie njia ya Boko yakashukie kule mbele kule. Rais Mama Samia, rais wetu wa Tanzania, tunaziona kazi zako nyingi za maana unazozifanya za kuokoa maisha ya wananchi wako. Miaka mingi jambo hili tumelizungumza, tunakuomba wewe jinsi na bidii yako tunavyoijua. Leo mimi nasema kwamba uliingilie hili jambo ili lifikie mwisho na sisi tuwe na amani katika barabara hii.
Miwago Tz. Habarika, elimika, burudika kupitia YouTube,